Mbunge wa jimbo la Msalala Mheshimiwa Iddi Kassim Iddi ameeleza hatua za ujenzi wa barabara inayojengwa kutoka Kakola kuelekea Kahama. Mheshimiwa Iddi alieleza hatua hizo wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Bumva, kata ya Segese, katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Katika mazungumzo hayo, mbunge alieleza kwamba ujenzi wa barabara hiyo ni muhimu kwa ajili ya kuboresha miundombinu, kurahisisha usafiri na kuchochea maendeleo ya kiuchumi kwa wakazi wa eneo hilo. Aliongeza kuwa serikali imejipanga kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati ili kuboresha maisha ya wananchi wa jimbo la Msalala na maeneo jirani. Aliongeza kuwa serikali imejipanga kuhakikisha mradi huo unaokamilika kwa wakati ili kuboresha maisha ya wananchi wa jimbo la Msalala na maeneo jirani. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Katika jimbo hili ilikuwa ni ubovu wa barabara inayotoka Bulyanhulu kwenda mpaka Kahama. Barabara hii ilikuwa ni kero kubwa mno kwa wananchi wa jimbo la Msalala, hasa tunaotoka kwenye kata ya Segese, kata ya Shilela, kata ya Bugarama, kata ya Bulyanhulu, kata ya Ntobo na maeneo mengine. Wote mnafahamu bado makao makuu yetu ya wilaya yapo Kahama, si ndio jamani? Huduma nyingi zinapatikana Kahama, lakini huduma za kibiashara na maeneo haya, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan amefungua fursa nyingi, zinahitaji miundombinu iliyokuwa bora. Kwa hiyo kazi moja ambayo mimi niliifanya kufa na kupona ni kuhakikisha ya kwamba ujenzi wa barabara inayotoka Bulyanhulu mpaka Kahama inajengwa kwa kiwango cha lami. Na hapa tumpigie makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni fedha nyingi za kujenga barabara hiyo, ni zaidi ya bilioni 100. Yaani bilioni 100 ulojipangae na mayo mpaka Mwakitolyo okela oja Mhangu Salawe okela oja mpaka Misungwi honogo. Lakini leo fedha hizo zimekuja na tunavyozungumza hivi tayari wakandarasi wako site, kwa sababu kuna wengine wakasema ngono yale tulemba dongo noyo. Lakini tunavyozungumza hivi hata ndugu yangu hapa naona anafahamu kabisa kwamba barabara wa China ukienda wapo, na sasa hivi anafanya jitihada, nafikiri ni ndani ya mwezi huu kambi nyingine ya ukanda wa huku itaanza. Wameanza na kambi ya hapo Busoka na barabara tayari inajengwa, wako kwa kasi zaidi, lakini wameshaanza kutoa notice na kuhakikisha kwamba watu walio kwenye hifadhi ya barabara wanapisha kwenye hifadhi zile ili waendelee kwenye maeneo hayo. Nimepita kwenye maeneo hayo, nimeona Segese wananchi kwa hiari, wananchi wameanza kuondoa kwenye maeneo ya hifadhi ya barabara. Nimeenda pale Ntobo mpaka mimi mwenyewe nikashika kichwa nikasema hii hena nakupandika kula ene, kwa sababu ile senta yote ya Ntobo pale imeisha. Nikasema ekaje leo? Lakini maendeleo jamani yanakuja na nini, si ndio jamani? Ni kweli mlinituma mnataka barabara, na mimi nimepambana, barabara imeenda kupatikana. Sasa maendeleo yanapokuja huwa yanakuja na maumivu. Kwa niwaombe sana ndugu zangu wale watakaoguswa na mradi huu, tuvumiliane, si ndio jamani? Tuvumiliane, lakini na hakika kabisa wale wenye sifa za kulipwa kwenye maeneo hayo, kama barabara imewafata kwenye maeneo hayo, nafikiri wao watalipwa. Na ndio maana leo tumekuja hapa kwenye kikao cha pili, nafikiri ndio kitawahusu zaidi. Kwa wale ambao watakuwa wameguswa na barabara limewafata, ni haki yao ya msingi kulipwa fedha ili waweze kupisha eneo la mradi na barabara iweze kupita.